Sasa niwaambie tu kwamba wanakamati, miradi tumeisikia, tutarudi tena tukae kitako tuangalie kwa mwakani tunachukua miradi ipi, lakini tukijua kwamba tayari tuna miradi ambayo imeanza inaendelea, na hiyo ndio miradi ya mwakani. Mradi wa maji na hakika utamalizika mapema kabla mwakani, kwa hiyo tunauhesabu ni wa mwaka huu. Lakini pia mradi wa kituo cha afya ambacho NBC wamechukua na hakika utamalizika mapema kabla mwakani, na wenyewe tunahesabu wa mwaka huu. Lakini kuna mradi wetu ambao tumekuwa tukiusogeza mbele kila mwaka, mradi wa kiwanja cha watoto, bado hakikupata mfadhili, bado naendelea kuhangaika. Nilimshika mwekezaji lakini akaniponyoka. Baada ya COVID watu hali sio nzuri, akaniponyoka. Lakini wahakikishie, pengine mwakani siku kama leo tutakwenda kufungua kiwanja cha kuchezea watoto. Ndugu zangu, mwisho kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Kusini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tuko live, Watanzania wanatusikiliza. Kwa nishukuru wananchi wote wa Tanzania, lakini kwa hili nitakalolisema, na washukuru wananchi wote wa Tanzania kwa kutoa kila aina ya mashirikiano kwa viongozi wa serikali na makarani wa sensa walipofika majumbani kwao kwa ajili ya kuhesabiwa. Makarani wetu na viongozi wetu wamepata ushirikiano mkubwa, wananchi walikuwa na hamasa kubwa, wametoa ushirikiano mkubwa, na zoezi letu la kuhesabu watu limekwenda vyema. Na natambua kwamba tumeongeza siku 7. Siku 7 hizi ni kwa ajili ya kuchukua sensa ya nyumba na makazi. Lakini papo hapo ni fursa kwa wale ambao hawakupata kuhesabiwa kwenda na kusema mimi sikuhesabiwa. Samahani. Kwenda kusema sikuhesabiwa ili wapate kuhesabiwa na tuweze kukamilisha zoezi letu kwa ufanisi mkubwa. Kwani waombe sana wananchi ndani ya siku 7 hizi, wale ambao hawakuwahi kuhesabiwa wajitokeze, lakini mtoe ushirikiano ule ule mliotoa wakati wa wiki ya sensa, ili tuweze kujua sasa masuala ya nyumba na makazi yetu. Ndugu